Mitandaoni huko kuna watu wanaandaa nini? Maandamano. Wengi wanaandaa maandamano. Na mimi nawasikia mitandaoni huko. Polisi, IGP Wambura, sikiliza. Hawa watu wanaandaa maandamano, mbona namna ya kuikabili jambo hili ni rahisi sana? Mmepeleka wapi maarifa? Waulize wanataka kuandamana lini, saa ngapi, wanaanzia wapi, wanaishia wapi. Peleka polisi wawalinde, maliza hii dili. Maliza hii dili. Sisi tulikuwa wakati Samia ameingia madarakani, chama chetu kiliita maandamano. Chadema kilipoita maandamano, polisi walikuwa wanatulinda tunapoanzia na tunapoishia, hakuna mtu mmoja alipoteza simu. Sasa kwa nini kama hii sio dili yenu ya kuwatisha viongozi wenu wa juu ili mpate pesa? Hawa watu wamesema tutakuwa na maandamano tarehe 7. IGP toka sema sawa. Hao wanaandaa maandamano tuwajue, na mtuambie ni mikoa gani, sehemu gani, mnaanzia wapi, mnaishia wapi, tutawalinda. Maliza dili. Kama unataka kumaliza dili, unatengeneza pressure makusudi ili muonekane mnamlinda huyu rais wenu, muonekane mnamlinda nchini, waone nchi imevimba, kuna pressure kubwa. Hii pressure unaimaliza hizi, waambie mnaanzia wapi, mnaishia wapi na mnataka nini, alafu walinde. Ukishawalinda wacha warudi nyumbani, biashara imekwisha. Sasa kinachotokea nini? Wanatengeneza pressure ya maandamano. Polisi inasaidia kutengeneza pressure ya maandamano. Naambiwa Arusha wanapita JB barabarani, wanafunika uso. Hizi taarifa zinakwenda Marekani, zinakwenda Uingereza, zinakwenda Ulaya. Huu mwezi wa 7 unaokuja ni mwezi wa utalii, inaitwa high season. Hizi taarifa za maandamano zikienda na nyie mkiendelea kuzipa pressure, wazungu wana cancel kuja Tanzania, insurance za ndege zinapanda, insurance za utalii zinapanda, wanaamua kwenda Kenya. Tunapoteza fedha ya utalii kwa sababu tuna watu hawazi vizuri. Sijui mmenielewa? Hivi mimi nimesema nataka kufanya maandamano. Maandamano kisheria haruhusiwi kwa sababu ni haki ya raia na ya kikatiba. Polisi sema hivi, tunataka tujue nani anaorganize maandamano, mnaanzia wapi, mnaishia wapi, tutawalinda. Kama wanaanzia Dar es Salaam, Mlimani City, wanakuja mpaka Mnazi Mmoja, weka askari wa usalama barabarani, wazuie magari, watu waandamane. Wakifika pale wacha waseme, watawanyike kwa amani. Unakuwa umeshinda game. Wanasema tuna taarifa, tumezisikia, wanapanga kufanya hivi, wanapanga fujo, wanapanga hivi. Zile taarifa siku hizi dunia imebadilika, zinageuzwa na AI, wazungu wanasikia moja kwa moja. Makampuni ya utalii yanapata notification, mabalozi wanatuma notification kwa nchi zao kwamba kuna maandamano yamepangwa, na polisi wanasema maandamano hayo yatakuwa ni mabaya sana, yanaweza kusababisha mauaji. Watalii waje. Nchi hii inategemea fedha za kigeni asilimia 57 mpaka 50 kutoka kwenye utalii. Maana yake ikikatika kwa asilimia 20 na mmeshakosa misaada, mna hali mbaya, maana yake nini kinatokea? Uchumi utakwenda chini. Tunawafundisha, hatuwapendi, lakini tunawapa akili, kwa sababu mkipatia ndugu zetu watakuwa na maisha bora.